Ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kwanza niwapongeze sana halmashauri ya Nsimbo kwa maana mkurugenzi na timu yako pamoja na baraza la madiwani ambalo limemaliza muda wake kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya ya ukusanyaji wa mapato. Mapato mliokusanya pamoja na kusimamia urejeshaji wa mikopo ile ambayo ilikuwa imekopwa awali. Hiyo kazi nzuri mlioifanya leo hii imetuwezesha kukutana hapa na wananchi wetu kuja kushangilia kupokea tena mamilioni haya ya Mama Samia yanayotokana na mapato ya ndani asilimia 10 shilingi milioni 420. Hongereni sana. Mngelegalega leo tusingeweza kukabidhi milioni 420, pengine tungeishia 100, tungeishia huku au tungeishia hata chini ya hapo. Kwa hiyo tungekuwa tumemwangusha Mheshimiwa Rais. Hongereni sana. Niwapongeze wale waliokuwa waaminifu kwa kupewa mikopo na kuirejesha, na hatimaye kurejesha kwao kumesababisha na wengine waendelee kupata. Kwa hiyo hongereni sana. Ninatambua pia wapo wengine wanadaiwa na wengine wanaendelea kurejesha. Sasa kazi ya kurejesha ni muhimu sana. Hakuna shughuli isiyokuwa na changamoto. Kila shughuli ina changamoto. Kwa hiyo mnapopata changamoto msijifungie, mtoe taarifa. Kila mtu, kila kikundi mnajua mmeomba fedha kwa ajili gani, mkatimize hayo malengo, msibadilike na wala msiyumbe, kwa sababu fedha hizi pia tunazopewa sio sadaka ambayo mmekubaliana mkaishi humo humo, mkayafanye hayo hayo, msipeleke kwenye malengo mengine ambayo sio malengo kusudiwa. Hela ina kishawishi.
Na leo hii tunatoa mikopo hii kwa awamu ya pili, ikiwa maana mrejesho wa pili, na tunatoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 420,400,000 kwa vikundi 56 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri katika mwaka huu wa fedha ambao tunaumaliza tulitenga jumla ya shilingi milioni 290, na tunashukuru Mungu katika mapato yetu ya ndani tumeweza kukusanya mapato ya ndani ambayo hayahusishi vyanzo lindwa yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 900. Kwa hiyo ukichukua asilimia 10 yake hapo ni milioni 290. Lakini sambamba na hilo tulitoa mikopo miaka ya nyuma, tumeendelea kufanya ufuatiliaji kuhakikisha vikundi ambavyo vimekopa ile mikopo vinarejesha ili kuweza kunufaisha vikundi vingine ambavyo vinahitaji kuomba mikopo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa halmashauri yetu ya Nsimbo kwa kipindi hiki cha mwaka wa fedha ambao tumemaliza, tumefanikiwa kurejesha jumla ya shilingi milioni 507. Kwa hiyo kupelekea jumla ya kuwa na milioni 798 ambazo zitakwenda kukopesha vikundi hivi.
Mimi naitwa Mkapa Pascal Damiano. Sisi walemavu tulikuwa tusikiki, lakini ndani ya hii miaka 5 ambayo tumetukumbuka tukakopa, sasa hivi tunasikika, tuko vizuri, tunafahamika kama walemavu. Tulikuwa tumedharauliwa sana. Nilikuwa naendesha basikeli yangu ya gurudumu tatu, ilikuwa haiendi, sasa hivi nanunua hata tairi inatembea. Kwa kweli nashukuru sana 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 sana. Hata familia yangu wanaishi vizuri kwa kutegemea huu mkopo. Nashukuru sana sana sana. Nimemaliza.
Hii ni Bugoma TV. Habari.